Moja tunaanza na taarifa inayofungamana na hali au siha ya aliyekuwa rais wa zamani wa Afrika Kusini. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela ameimarika kiafya. Haya ni kwa mujibu wa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma, ambaye amepinga madai yaliyopo kuwa kuna usiri katika ikulu ya rais kuhusiana na afya ya Mandela.
Amesema japo hali ya Mandela bado ni mbaya, yupo imara. Rais wa Marekani Barack Obama, ambaye anatarajiwa kutua nchini Afrika Kusini kesho jioni, ametuma pole zake na kumtaja Mandela kuwa shujaa wake.
Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma alipokatiza ziara yake kuelekea nchini Mozambique na ikulu ya rais kutangaza kuwa angetoa taarifa kuu, wengi walidhania kuwa angetoa tangazo la kuvunja moyo, hasa ikizingatiwa taarifa zilizosambazwa mchana kutwa kuhusu afya ya rais wa zamani wa taifa hilo Nelson Mandela. Rais Zuma alipomtembelea Mandela usiku wa jana, alitangaza kwamba hali yake ya afya haikuwa ya kuridhisha, na kupitia taarifa yake hii leo akafafanua kwamba hali hiyo ndio ilimsababisha kukatiza ziara yake kuelekea Mozambique, ambako alitarajiwa kuhudhuria kongamano kuhusu uwekezaji. Na kwa mujibu wake, hali ya afya ya Madiba imeimarika pakubwa kuanzia usiku wa jana.
We look forward to celebrating Madiba's 95th birthday on the 18th of July with vigor, as it is a life spent in dedication to humanity.
Rais Zuma aliyekuwa akizungumza baada ya kumtembelea Madiba katika hospitali ya Pretoria pia amesikitikia taarifa ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari kwamba Madiba amekata roho na kuwa serikali yake haielezi ukweli kuhusu afya ya Mandela.
We are here to join the world at large to offer our prayers.
Akinukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari, bintiye Mandela, Makaziwe Mandela, amesema nikinukuu, "Tata yuko katika hali mbaya, lakini nataka kufafanua kuwa Mungu pekee ndiye atakayeamua siku ambayo atamchukua. Kwa hivyo sisi tunaendelea kungoja." Mwisho wa nukuu. Rais wa Marekani Barack Obama, ambaye anatarajiwa kuzuru taifa la Afrika Kusini wikendi hii, ameeleza CNN kwamba Mandela ni shujaa kwake na kwamba si siri kuwa atakapoaga utawala wake na mchango wake utasalia katika kumbukumbu za kila mmoja. Obama ambaye yuko nchini Senegal anatarajiwa kuzuru eneo alikozuiliwa Mandela la Robben Island na ikulu ya rais. Mandela ambaye yupo katika chumba cha wagonjwa mahututi anauguza maambukizi kwenye mapafu. Zubeda Kome, KTN Leo.